Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo nakubless kwa exclusive interview ambayo ina details za kutosha sana na kukutanisha na ABIKUBANGA. In case kwamba ulikuwa umemiss, basi ni huyu hapa, tunapiga interview ambayo utapata details za kutosha kabisa. Bana mzee wangu, mambo vipi?
Poa, mambo nasemaje baba?
Kwema?
Alhamdulillah, lete habari.
Ah, safi. ABIKUBANGA, mimi nimeanza kukufahamu mara nyingi sana ukiwa unatengeneza content zako, lakini content nyingi ni content ambazo ulikuwa unampa ushauri mwanamuziki Harmonize, au sio?
Yeah.
Na tuliona watu wengi waliitwa pale Konde Gang, Konde Village, siku ambayo Harmonize alikuwa amepata ile tuzo, lakini sikupata kuona ABIKUBANGA hata akiwa karibu na Harmonize, ikiwa siku zote umekuwa ukizungumza na kutoa fact ambazo zinamhusu mshikaji. Ukaribu wako na jamaa uko vipi?
Labda hujafuatilia tu vizuri ile show, lakini nilikuwepo tokea airport, nilikuwepo mpaka kwenye gari la matangazo bosi, tumezunguka wote mpaka tumeenda EFM, amefanya interview, tumetoka EFM kwenye interview, tukatoka tukaenda Konde Village mpaka usiku kwenye party. Nimetoka pale mimi saa 9 bro. Nimechoka vibaya sana. Stand nilikuwa nataka nitoke toka saa 5. Big mimi nataka niambia bana kausha kwanza. Sababu kuna issue, kuna zoezi ambayo nataka liendelee baadaye. Kwa hiyo zuia, kabidi niendelee kubaki pale. Lakini mwanzo mwisho hata ukiingia kwenye page yangu utaona nimeshika tuzo na nimposti. Umeshanielewa? Yaani tumefanya learning wote. Kila sehemu ambayo alikuwepo ile siku na mimi nilikuwepo. Kwa labda hujafuatilia tu vizuri, lakini ukaribu wetu uko sawa kabisa.
Okay. Mwaka 2024 ndo huu hapa, mwanzo mwanzo kabisa, mwanzoni mwa mwaka, au sio? Mwaka uliopita Harmonize amefanya vizuri zaidi, au sio? Safari hii ambavyo mwaka 2024 unaanza na ndio tuko mwanzoni, unaona kwamba kwa spidi ambayo Harmonize amefanya mwaka 2023, kwa spidi ile akienda nayo huu mwaka 2024 anaweza akafika zile level ambazo maybe watu wanamtazamia huko aliko mwanamuziki Diamond Platnumz.
Kwa Diamond Platnumz yuko wapi mzee? Mimi mbona naona tayari ameshaachwa nyuma siku nyingi. Babu unaongea nini wewe? Diamond ameshaachwa siku nyingi. Mimi najua msanii namba 1 Tanzania hapa ni Harmonize. Bro, hata msimu ulioisha mwaka jana Harmonize ndio msanii ambaye amefanya collab nyingi sana na wasanii wa kutoka nje, umeshanielewa? Msimu mwaka jana Harmonize ndio amefanya show nyingi sana nje ya nchi. Marekani amefanya show karibia 6, amefanya show sijui Uturuki, amefanya show sijui Canada, umeshanielewa? Msimu ulioisha huo Harmonize ametoa album. Msimu ulioisha huo ndo ambao umetoka Single Again, na Single Again ndo nyimbo bora Africa, East Africa. Nyimbo ambayo inaongoza ni nyimbo ya Single Again, umeshanielewa? Africa mzima Single Again iko namba 5 ikiongozwa na Available ile ya Davido, umeshanielewa? Kuna Asake humo ndani, kuna Single Again humo ndani ya Harmonize na ngoma zingine, umeshanielewa? Kwa hiyo niambia habari za Diamond sasa hivi, mimi Diamond nishamsahau. Diamond anaimba muziki kwa ajili ya Tanzania tu hapa basi. Diamond afanye international tena bro. Diamond afanye international song tena.
Mbona watu wanasema pia hata Harmonize bado yuko local, na ndio maana tunaona collab kama za kina Marioo bado anafanya collab na watu wa ndani. Ni kama Rayvanny tu ambaye anatoa ngoma na Misso Misondo.
Sasa Harmonize sio kwamba anafanya ngoma na sio kwamba hafanyi ngoma na wasanii wa ndani. Wewe unafikiri umeshindwa kunielewa. Yaani kufanya ngoma na wasanii wa ndani haimaanishi kwamba ngoma haiwezi kuwa international. Unaweza kufanya ngoma na wasanii wa ndani lakini ngoma ikawa international. Inategemea umeiandaa vipi. Kwa sababu ukiangalia Single Again, Harmonize hajamshirikisha mtu. Ameimba peke yake lakini ni international. Sio kwamba international lazima umshirikishe mtu. Umeshaelewa? International ni namna ambavyo muziki wako unauandaa. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya anaandaa ngoma kwa ajili ya ndani, yani Africa, East Africa, lakini pia anaandaa ngoma kwa ajili ya international, yani Africa mzima, ikiwezekana worldwide, uko na duniani kwingine. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize kuna muda anaandaa muziki kwa ajili ya ndani, kuna muda anaandaa muziki kwa ajili ya nje. Lakini Sadala sasa hivi anaandaa muziki kwa ajili ya ndani tu. Wewe nitajie ngoma gani msimu ulioisha ambaye ameiandaa? Unasema hii ngoma aliiandaa kwa madhumuni ya international, hata kama ikawa imebuma.
Si shu international song.
Ngoma gani? Sure, hamna ngoma mule.
Piano lile.
Hamna ngoma mule. Ukishasema piano tayari hamna ngoma. Piano si muziki wa South Africa mzee.
Si ndio tunaenda ki international, tunafanya kazi za ki international. Mbona hata Harmonize ana nyimbo za amapiano nyingi tu lakini ambazo zimegoma kwenda international.
Sasa huja note kitu. Yaani Konde akipiga piano, piano anazopiga Konde zinachanganyika na beats. Yaani ukisikiza piano anapiga Konde kuna vitu kama vile ambavyo ndio vina sample ya piano. Lakini ukiangalia ule muziki, hata ukisikiza Single Again, Single Again ipo kwenye mtiririko wa piano, lakini ukisikiza vizuri ile beats bado ina ubongo flavor. Yaani piano ambayo ina ubongo flavor, sio zile piano ambazo wanapiga wale kabisa kama za kina DJ Maphorisa.
Piano kama za DJ Maphorisa zitaenda wapi za ndugu yangu? Fanya piano lakini kidogo ingiza na unyumbani. Umeshanielewa? Harmonize anaingiza na unyumbani kidogo. Anafanya piano lakini anaingiza na kacha yetu kidogo. Umeshanielewa? Ndio maana nyimbo zake zinaweza kwenda mbali.
Watu wategemea kwamba mwaka 2024 Harmonize atafanya ki-international zaidi ama ataonesha dalili za kutaka kutusua international. Amini kwamba kufanya kolabo na kushirikiana na wasanii ambao wanafanya kazi vizuri international. Lakini ndio kwanza mwaka unaanza kafanya kazi na Marioo. Unazungumziaje hili hapa kwamba Harmonize bado amelenga soko la ndani, na ndio maana unaona kabisa mwanzoni mwa mwaka kabisa amefanya ngoma ya ndani kabisa.
Mimi hapo kwanza sijakuelewa kwa sababu kwa nini ile ngoma ni ya Harmonize, ngoma ni ya Marioo?
Ngoma Marioo.
Sasa Harmonize ameshirikishwa, kuna shida gani? Yaani Harmonize umemfuata umeenda kumuomba collab ufanye naye, kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Ingekuwa ni ngoma ya Harmonize amefanya afu amemshirikisha Marioo, ndio ungeniambia kwamba Harmonize amefungua mwaka na msanii wa ndani, lakini Harmonize hajafungua mwaka na msanii wa ndani bado. Na hata akifungua sio mbaya, ili mradi analenga kitu gani? Unaweza kufungua mwaka na msanii wa ndani lakini katika kulenga international, ukafanya nyimbo yako kwenye mazingira kwamba nyimbo nataka iwe international. Umeshanielewa? Sio nafanya ngoma kwa mazingira kwamba ngoma nataka iti tu Bongo, niende nikavimbe beach kidimbwi. Hapo nakuwa napuyanga mzee wangu ya.
Okay, unaizungumziaje lakini nyimbo Away Harmonize pamoja na Marioo?
Msiba wameua sana mzee. Ngoma ni kali sana. Ngoma ni kali sana. Na kuna watu wengine nimeona kama wanaibeza hivi, lakini ukiona mtu anaibeza ngoma ujue ni uweledi wa mziki kidogo bado hayuko vile, kwa sababu kuna ngoma ambayo ikitoka hapo hapo inaingia kichwani. Alafu kuna ngoma ambayo ikitoka haingii hapo hapo. Lakini ogopa sana ngoma ambayo ikitoka haingii hapo hapo. Ikija kuingia ndugu yangu imenata.
Okay, hapo ulipozungumzia kwamba watu wanabeza, nimeona kuna baadhi ya comment watu wanasema kwamba tulitegemea kuona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja, lakini kitu kimekuja kawaida. Sasa imebaki watu wanashindana kwamba nani amempoteza mwenzake. Hii unalizungumziaje?
Ngoma haijaja kawaida, ndo nakwambia huo ni uweledi wa mtu. Yaani kuna namna ambavyo mtu ana uelewa wake kwenye mziki. Ngoma ni kali sana bro, nisikilize mimi nafuatilia mziki tokea kipindi hicho. Na kama ngoma ingekuwa mbaya mimi ningekuwa nishaongea. Kwa maana ngoma ni mbaya, umeshanitoleni ngoma nyingine, lakini ngoma ni kali sana. Ila imekuwa kali mpaka imezidi akili za watu, unajua? Yaani ngoma imekuwa kali mpaka imezidi akili za watu, kwa sababu watu kuna mziki wao fulani ambao wameuandaa. Alafu wanategemea labda watapita humo. Sasa nashangaa ngoma imekuwa zaidi ya hapo. Umeshanielewa? Kwa hiyo mtu kuelewa inakuwa inachukua muda sana. Ina maana lazima akae, apite sehemu akute labda mahali watu wana vibe inapigwa labda ndio mtu anaanza kuipenda. Umeshanielewa? Kuna mziki wa hivyo. Kuna mziki ambao ukisikiza tu muda huo unaupenda. Ogopa mziki ukisikiza muda huo unaupenda bro, hauishi. Hauishi. Yaani ngoma ukiona imetoka tu muda huo umesikiza na muda huo umeipenda, haiwezi kudumu hiyo ngoma kwenye kichwa chako. Itakaa tu kidogo, hizo tunazitaga publish hizo ngoma. Inakaa tu kidogo inaondoka. Ngoma inayoingia taratibu bro, ikija ikikaa kichwani ogopa sana, haitoki tena.
Kuna jambo ambalo Mwijaku amelizungumza kwamba kwa nini Kajala na Paullla hawajaposti ile nyimbo. Umeona? Sasa watu wengi wametafsiri kwamba maybe Harmonize target yake ilikuwa ni katika kiki, kwamba atoe ngoma na Marioo ili aone Kajala pamoja na Paullla waposti ile ngoma kupata vibe fulani hivi ya kuzungumziwa kwamba ex wake ameposti, Paullla naye ameposti, alikuwa anatafuta iko kitu, lakini sio kwamba anataka kutengeneza kitu kizuri. Hii unaizungumziaje?
Narudi tena hapo hapo, kwa nini hicho kitu anatakiwa akitafute nani sasa? Ni Harmonize au Marioo? Ile ngoma sio ya Harmonize, ngoma ni ya Marioo, na Marioo ndo ameamua ngoma itoke. Kwa hiyo Marioo ndo anatakiwa aulizwe kwamba vipi, mbona familia yako haiposti? Harmonize haimuhusu mzee, huo sio msiba wake. Harmonize inabidi amuulize Posh Queen, mbona aposti? Posh Queen tutaona ngoma kama aposti. Anaposti Posh Queen na anacheza, tumeona anajisnap. Sasa vinapandisha clip Posh Queen anajisnap hiyo ngoma. Umeshanielewa? Sasa yeye mambo ya Kajala yeye sio msiba wake huo. Haya ni mambo ya Marioo mwenyewe. Kama hata posti na maana ndo atajua familia yake ndo iko hivyo. Wanachanganya kazi na mapenzi.
Unafikiri kwa nini mziki wa Harmonize mara nyingi sana unahusanishwa na kiki, ama mziki wa Harmonize unaandamwa na kiki na drama drama?
Sio mziki wa Harmonize, mziki wa sehemu zote duniani. Yaani hata ukiangalia kina Tekashi yuko Marekani, akina Rihanna, akina Chris Biz, umeshanielewa, akina Lil Wayne uje hapa Bongo. Msanii yoyote ukishakuwa mkubwa, kila unachokifanya kitakuwa kiki. Ingawa vingine wanavifanya visiwe kiki, lakini kila utachokifanya kitakuwa kiki. Kama jana muona Posh Queen yuko na Harmonize pale kwenye yacht, kwenye boti, kwenye ile boti. Posh Queen kaonesha tu safari, yaani anakunywa like kunywa kama anavyokunywa mtu mwingine, lakini imekuwa balaa.
Watu wakasema kwamba Demo Classic afu anakunywa bia loko.
Yani unajua nikwambie kitu? Bia ni kile kitu ambacho unakunywa unapata vibe, una feel good, umeshanielewa? Lakini sasa kama unakunywa bia ili wafaidishe watu kwamba unakunywa Hennessy, lakini ukinywa Hennessy au enjoy, ndio nini maana yake?
Hennessy bro, mimi nimeshaikunywa, haina chochote. Haina lolote, usije ukasikiza maneno ya watu. Hennessy, Hennessy mimi nimeshaikunywa. Hennessy haina lolote. Kwa hiyo mtu ni bora unywe kitu ambacho una feel good, umeshanielewa? Kwa hiyo pale hajataka kupretend, anaonesha reality kwamba mimi maisha yangu ndio haya. Umeshanielewa? Nimeona Harmonize anashika gas lighter hapa, kibiti cha shilingi 500 tu kile pale. Kinauzwa zile gas lighter. Yeye anakunywa pombe ya buku 3, si buku 2 ile. Maisha yanaendelea. Hamna kupretend maisha. Watu wameenda pale, wameenda na Range, wameenda na V8, wameenda na V8 mbili na Range moja, msafara umefuatana hivi. Mtu anashindwa kununua Hennessy.
ABIKUBANGA, tulizungumzia hili hapa kwa Kajala pamoja na Paullah kuto kusupport ama kuposti ngoma kwenye mitandao yao ya kijamii. Tumezoea Kajala amekuwa akimsupport Marioo kwa sababu ni mkwewe. Paullah pia amekuwa akimsupport bebi wake. Kwa safari hii kuto kuposti ni kwamba wanamkomoa Harmonize ama kuna issue gani ambayo inaendelea hapa?
Kwanza ile ni mitambo ya kusaga hela. Ni katika wanawake ambao mimi siwakubali sana ni wale, kwa sababu hawana akili ya kutafuta hela. Wale wana akili ya kutumia hela tu. Kwa sababu kama una akili ya kutafuta hela, huu ndio ulikuwa muda wa kutafuta hela na Marioo. Sio, umenielewa? Sababu ngoma hata kama mimi sizungumzii kwa upande wetu sisi, sisi hatuna shida, yani hata wasipoposti sisi hatuna shida. Kwanza ngoma sio ya kwetu sisi, umeshanielewa? Lakini kwa kumsupport Marioo, wangesupport ngoma, wangesema waposti. Manake ingeongelewa. Ingeongezeka tension. Sio kwamba iongelewe, lakini ingeongezeka tension. Na kama ingeongezeka tension, ina maana ngoma ingeuza. Kama ingeuza, maana Marioo angepata hela. Angepata hela angeenda kuishi. Ina maana maisha yangezidi kuwa mazuri, umeshanielewa? Lakini kama mposti manake ni nini? Si mnamfelisha? Kwa nini pale wanamfelisha Konde? Pale wanamfelisha ni Toto Badi. Toto Badi ndo ametoa muziki wake yule pale, anategemea aweke YouTube, auze, anategemea aweke Maboom Play, Audiomack, sio Apple Music, auze. Kwa hiyo wasipoposti pale wanamfelisha nani?
Familia imegoma kumsupport Marioo.
Familia imegoma kumsupport Marioo, kisa kafanya ngoma na Konde. Nyinyi hamjala vya Konde?
Mzee, Range ya Dilom mnaikumbuka?
Range tunaikumbuka lakini tushamwachia.
Okay.
Tunaikumbuka tu kwamba tulimpa Range lakini tushamwachia.
Okay.